Ndio, kwa sababu tuko na Yesu Kristo kila baada ya siku anatupigania. Kwa hiyo ushuhuda hatufai kukosa, ila kwa jinsi ambavyo utakuwa unawasilisha hoja yako kwenye ushuhuda mzima wako huo, inaweza ikawa sasa ni kama unajigamba fulani hivi.
Tuambiane ukweli jamani, ushuhuda si ushuhuda tu. Eti oh, Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nilikuwa nimeenda bara nikarudi salama, tukifika sijui Mtito wa Ndei, oh, tukaona gari ilikuwa kana kwamba imeishiwa mafuta, lakini kusema ukweli nimefika salama. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni vitu ya kukuja kutuambia tu ushuhuda kanisani.
Kuna mara zingine tunaonekana kama tunajigamba fulani hivi, kama unataka kuonyesha kwamba by the way you went home, ulienda ukiwa na gari private, gari yako, umeona
Kuja kanisani tuambie Bwana Yesu apewe sifa. Kusema ukweli mbele yenu tumezunguka mahospitali, lakini maombi yenu yametusaidia.
Yes. Ndio.
Mgonjwa ambaye tulikuwa naye sasa hivi ni mzima buheri wa afya. Mke ambaye nilikuwa naye kwa miaka 5 sasa hivi ni mjamzito. Bwana Yesu apewe sifa. Tulifanya kazi vizuri na Bwana ametenda mema.
Akapata Bwana ametubariki na mtoto muda huu. Kwa hiyo Mungu ashukuriwe. That is very okay. Ila inakuja kipindi ambacho kila mtu amenyamaza. Umeulizwa ni nani uko na ushuhuda, kanisa zia, hakuna mtu anaongea. Wakati ambapo umetoka nyumbani, umewahi ibada, njia nzima hiyo hakuna jambo lingine limetokea la kiajali, umefika salama. Huo ni ushuhuda jamani, mbona usishuhudie?
Labda nikuulize, ushuhuda ni ushuhuda wa aina ipi ambao Mwenyezi Mungu amekutendea? Ushuhuda umeamka ukiwa mzima ni ushuhuda?
Ni ushuhuda, ni ushuhuda ama unasemaje? Ushuhuda huo ni ushuhuda kuamka. By the way, kuna watu ambao wanalala na hawataamka, hivyo ndio basi, yani tunasema Mungu awalaze mahali pema peponi. Umeona?
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Hawe Charo. Kusema kweli,
I don't know why you are using Hawe Charo, lakini sawa.
miezi miwili mume wangu hajawahi ninunulia zawadi ya Valentine. Lakini kusema ukweli, alipita pale Kongowea ama Alaskan, akapata nguo ya 100 na akaniletea.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki mimi sijawahi shuhudia jambo kama hili maishani.
Huo ni ushuhuda kuona kwamba mapenzi yamedumu, mapenzi yameongezeka ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakija kuwepo, kitu ambacho labda umekiombea kwa muda mrefu, labda muwe na mapenzi ya dhati ndani ya nyumba na sasa hivi yametendeka, mbona usishuhudie? Iko sawa.
Anafa.